Hiyo nyumba hiyo Bruno ilijengwa namna hii na ni ya mtu binafsi. Ndio tunakataa maneno hatujahusishwa.
Ndio hatujahusishwa.
Uliona kivumbi kama hii haraka.
Huyu jamaa alikuwa
Ya serikali ndo ametengeneza. Amevunja mali ya youth. Hii ni mali ya youth.
Hii soko tunachange inakuwa soko haitasaidii. Bali tunafanya mkutano.
Na ukitaka kujua project inaekangwa hata signboard. Iko wapi signboard?
Kuna hii ukora tu. Inaweza kuwa hata ni nyumba ya mtu bwana.
Inaweza kuwa ni nyumba ya mtu.
Kwanza hapo umeonyesha hii ni nyumba ya mtu.
Bao contractor hujui ni nani, haujui kama imepitishwa hata na NEMA.
Huyo contractor ni nani? Pesa ni ngapi?
Nasikia ni mtu kutoka Marsabit. Kwani watu wa wana contractor?
Nakwambia hawa alafu anatuletea tu mtu wa mkono hapa kutoka Kisii. Wewe ana Ejaka, mkutano ni moja.
Ndio hiyo. Umekubali.
Na hii kamera nayo imepeleka watu left right left right.
Sasa
Tunataka haki itendeke. Sawa.
Ataweka kama binadamu.
Hata hiyo ndio.
Wengine wako na kiara hutawajua.
Kiara ndio tunataka kuona. Mwaka corona imetoa ngapi?
Unajua sasa si ile kitu tunataka ni social hall ama ni dispensary. Sisi kama wana wa area,
Hiyo ndio priority Alijenga namna hii.
Kama ni ya serikali ile inastahili ibomolewe.
So ya company gani? Ni hii ya blue.
Hii iko na tanki ya blue.
Nilisikia
Hii kichaka ilikuwa imekatwa 40 by 80 yote imeenda. Tukakuja tukabomoa takataka yote tukatupa huko. Tukaenda tukapelekea Samali ndiye akatupia sengenge na hiki kingi tukaweka fence. Kansela Kiambi akajenga hizo nyumba mbili na hii soko. Hapa tumetenga ya social hall na hospitali. Hii vitu wanatuletea ni nini?
Kama mnataka kuweka soko.
Kichaka yetu sisi tumemalizana. Ukitoka hapo utaharibu maneno. Ukitoka hapo utaharibu. Social
Tena wakiwa wamefukuza IEBC.
Kama ni mali ya serikali
Na ni wale wa
Hata tumeingia ndani. Ala.
Yes, house.
Tunaona tena vile wameima.
Na tena uone mtu.
Kwa majina naitwa Japhet Muthami. Mimi ni mkaaji na Ward Development Committee member. Wakati nilipigiwa simu jana nikaambiwa iko watu wameingia huu uwanja, sikuweza kufika kwa sababu nilikuwa shughuli nyingine mahali. Leo asubuhi tukaamka tukakutana hapa tukakuta malori zimekuja kufanya hii mradi. Kwa ufupi hii uwanja si ya serikali, ni watu walikata mashamba yao kwa sababu na nia moja. Ya kwanza ilikuwa security, ilikuwa mbovu sana hapa. Tukatoa pesa zetu tukajenga hiyo nyumba mnaona ya polisi. Hiyo nyumba kwanza ilienda tena ikaharibika bila polisi. Wakati tulipata askari tukaambiwa tuweke milango, tukatoa pesa yetu tukachangia hiyo kazi tena ikaendelea. Ya pili hata choo tukajengea pale na unaona leo inachimbwa iangushwe. Leo mahali hapa unaona tumebakisha ikiwa ya social hall na pale naye ni dispensary. Sasa leo hii tunashindwa IEBC, watu wako na allocation yao, wanatoka wapi kuja kutunyanyasa mahali tulitoa kwa sababu na nia moja, wakuje leo kutunyanyasa kwa shamba yetu ambaye hii mradi hatujui ni ya nani, haina kibao, haina nini. Iko nyumba pale mtaziona zilijengwa namna hii tu, na leo ni raia wanakaa ndani, ni nyumba ya mtu binafsi. Ndio sasa leo tunapinga hii mradi na tutaisimamisha mpaka tuhusishwe, na kama ni ya serikali wabomoe hizo nyumba ziko pale wajenge huko.
Na tuogope na hatutarudi nyuma.
Na hatutarudi nyuma kuanzia saa hii, tutaendelea na tutapingana mpaka mwisho.
Kwa majina naitwa Geoffrey Atiko. Ile kitu inashangaza sisi ni hii uwanja. Hii uwanja iko wakati ingine hawa walikuja kama hawa tu wakaanza kujenga manyumba ndani.
Hata na nyumba ingine iko pale, yani ile ilikuwa inasimetiwa, tunatoa yote. Tunafunguza hiyo watu. Samala anatuwekea hii fence, tunaanza kupigana. Mi mwenyewe ilipigwa na kansula moja mpaka nipika hapa nikawekwa ndani juu ya hiyo uwanja. Na sio onikupa na sio plot yangu, lakini ni tulikuwa tunataka yani watoto wetu ama watoto wetu pale watakuwa wakikaa. Wakati tulimaliza kupigana na hao watu tukafenzi, tukatoa pesa tukajenga hiyo choo, tukatoa pesa tukajenga hiyo nyumba ya askari, tukaweka maji. Samala akatupea pesa tukajengea ndio hiyo nyumba.
Haya, tuongee kuhusu hii sasa.
Sasa ndio tunauliza hii watu wanakuja kuingia tu na wako kuwa wanakuja kuingia mbeleni, ama wahusisi watu wapo, ama ni watu tunaweza jua aji ni watu wa IEBC. Tena ndio hatukatai maendeleo, lakini si wenye kijiji wanaambiwa.
Haya, contractor ameweka signboard ya kuonyesha yeye.
Contractor huyu tunaambiwa contract, hakuna signboard, hakuna, yani hakuna hii watu wa NEMA wajajua. Sasa hii kitu tunaona hii ni wizi. Hata si tukatai maendeleo, lakini pamoja na maendeleo lazima tujue ni kina nani. Tunaambiwa iko watu walikuja hapa wakasema chifu anajua. Sasa chifu anajua na aiti mkutano atuambie, na hawa wenyewe wakiwa anaita mkutano, hawa wenyewe wanakuja wanaambiwa ni IEBC wao hapo, ndio tunashindwa. Ndio unaona tunaandamana saa, I mean tunaandamana saa, tunakuja kuangalia na bandu
Tujachoka.
Tujachoka, wasipokuja waseme hawa ndio nani bandu. Hata wakisema iko moja, ngoja nikwambie baba, iko moja alikuja hapa akasema ati chifu anajua, tunamwambia enda ite hiyo chifu.
Hapa sio kwa chief.
Alisema iko moja aliniambia, akaniambia ni IEBC, kamwambia sasa sijui hiyo
Chief mwenyewe si ndo tumemleta hapa, tumemtoa mwangaza.
ndio Tunaleta hapa.
Hii ndo hisani anatufanyia.
Sasa hiyo kitu ndio tunataka kujua kama wananchi waambiwi maneno ikiingia yani ndio tunataka kujua huyo chief alijua ni gani, hajaita community.
Kwa majina anaitwa Douglas Mutuma. Mimi ni kiongozi wa vijana hapa Wabera na Kiwanjani. Nimetoka kwa kikundi inaitwa Bunge la Mwananchi. Ikiwa mwezi wa 9 mwaka jana, kuna watu walikuja kupima huu uwanja. Wakati tuliona wakipima, tuliitana, tukawa engage, tukawauliza ni biashara gani wako nayo kwa hii public land. Wakatuambia wao ni contractor ambao wamekuja kufanya kazi hapa ya kujenga warehouse ya IEBC. So tukawaambia hii ni public land na IEBC is an independent body ambayo ina allocation, wana pesa yao, wanaweza nunua kiwanja mahali wakaitumia kufanya ujenzi wao. So tuliwauliza sisi hatujahusishwa kama jamii, kama the local community, na hatuwezi kubali huu uwanja ambao umebaki mdogo, uwanja ambao tumetenga kwa sababu nafasi ya kwanza ilikuwa tujengewe security, ikawa ya pili tunataka kujengewa state of the art social hall ambaye na nafasi nyingine dispensary, na nafasi itakayobaki tuwe iwe ya vijana wetu kwa sababu the population is growing. So tukawa engage na wakasimamisha hiyo afra ya kupima the land surveying. So jana tena tuliwaona walikuja na matinkatinka na maroli wakichimba na tuko hapa leo kusimamisha hiyo kazi, manake sisi kama jamii hatujahusishwa, hatujaambiwa ni nini inaendelea, hatujaambiwa ni nani wanafanya hii kazi, hatujaona public participation, hatujaona the 30% ya the local community, hatujaona that 30% ya vijana na people with disability. Ndio tumekuja leo hii kusimamisha huu mradi na kusema hatutaki huu mradi kwetu. Hii ndio nafasi dogo ambayo imebaki, hatuna nafasi nyingine. Sisi tunaomba huu mradi wao waende wanunue shamba yao, wajenge ile kitu watakajenga. Sisi tunajua kama vijana, kama viongozi tumewahusisha, tumempigia DO ama DCC wa East Location jana atuelezee kuhusu mradi.
Tumetafuta machifu ambao hawapatikani atuelezee kuhusu huu mradi. Kwa hivyo sisi kama viongozi, sisi kama jamii tumesimama kusema hatutaki huu mradi na tunaupinga kabisa mpaka tuhusishwe kama jamii. Asanteni.
Kwa majina ni Anab Kasim kutoka Wabera. Leo tumeweza kukutana hapa hivi kwa sababu ya mambo yanayotendeka katika kiwanja hii. Kiwanja hii iko na historia kubwa. Kiwanja ambayo tumeweza kupigania miaka mingi, zaidi ya miaka 15, na leo hii kiwango hii imebaki haikuwa kiasi hii. Kwa hivyo ardhi hii leo tumekuta inachimbwa, hatujaulizwa. Priority yetu kama wakaji wa hii area wakati tumefunga hii kiwanja, tulikuwa number 1 ilikuwa security, ambayo tuliweza kujenga chief camp ambayo mnaona hapa, na tukaweza kujengea DO pia pale ofisi. Wakati huo Mheshimiwa Samala alituweza kutusaidia kuifunga wakati ardhi imenyang'anywa. Hata mkiona upande hii mwingine pia mtaona ardhi imeenda. Kwa hivyo tuwekaweka hiyo priority yetu ya pili ikawa ni dispensary, ya tatu ikakuwa ni social hall, ambayo ni hii tu ardhi ambayo imebaki ya community ambayo tunaweza kuiweka iwe ni nursery ama vijana kuchezea. Kwa hivyo leo hii kuiona tu inachimbwa bila ruhusa ya sisi ndio imetuleta na imetughadhibisha, na tunataka kujua ni nani ako nyuma ya hii maendeleo. Na vile tunavyojua IEBC ni commission ambayo iko na allocation yake katika national government. Ni kwa nini wasitafute ardhi nyingine, wamerudi kwa ile ardhi ndogo tumebaki naye? Na unavyoona tayari wanaharibu development. Tulichimba choo na tumejenga na pesa yetu kutoka mfuko, na leo hii ndio hicho inaenda ikianguka. Kwa hivyo tunataka kujiuliza hayo maswali mengi, na tunataka kujua ni nani alipeana hii kazi bila kutuuliza ruhusa sisi kama wanaweza kujenga. Mnavyoona wamepima ardhi kubwa. Wakichukua hii ardhi inamaanisha kwamba hatutakuwa na ardhi nyingine ya kufanya chochote ile miradi zenye tulikuwa tumejipangia kama watu wa Wabera. Kwa hivyo hii imetughadhibisha. Hii ardhi iko Wabera, Wabera location is under Wabera. But ukiangalia vizuri kwa watu wengi wanachanganyikiwa, wanadhani ni Kiwanjani, but this is Wabera. Na hii ardhi hii yenye unaiona ilikuwa kubwa, imenyang'anywa ikawa inapokonywa mpaka ardhi imebaki kidogo. Mtaiona pale hata pia kuna foundations. Hii ardhi ilienda ikiibiwa na ndio ibaki hivi, imepiganiwa vita. Moja yao shuhuda ikiwa ni alama ya chairman yetu kwa uso alipigwa wakati moja hapa hivi. Kwa hivyo kuna mambo mingi hata OB tunaweza kupeana. Tunataka kujua viongozi wetu katika haswa national, kama niko IEBC vile mjamaa ule contractor alisema hapa ni IEBC office inataka kujengwa. Hii haikuwa priority yetu. Na hata ikiwa bado haiko priority yetu tungeulizwa, maybe tungewapea ruhusa na heshima, kwa sababu kukuja tu kuchimba ardhi na sasa hivi wamechukua mchanga wakimwaga tu tena hapa katikati, ambaye jambo ambalo lingine NEMA walihusishwa, ni nani alihusishwa ndio hii development kiasi hii ifike? Kwa hivyo ni mambo ambayo hatukubali kama wakaaji wa hii area, kwa sababu hii ardhi tuko na mpango yake na ni hii ardhi peke yake tuko nayo.
Mimi naitwa Karambu Getonga, mkaaji wa Kiwanjani Wabera Ward, na ninaongea kama secretary wa development committee wa area hii. Area hii ilikuwa kwanza, ardhi ilikuwa maploti za watu, na community ikaonelea ni vizuri community kuwe na mahali, itenge mahali ya kufanya development zao, na ndio members wakarequestiwa kupeana maplot. They surrendered their plots, ndio at least area hii tukuwe na security, area hii tukuwe na dispensary, area hii tukuwe na social hall kwa sababu ya mikutano, na area hii watoto wetu wapate mahali ya kuchezeanga. Ikuwe play, tupate playing ground ya watoto wetu. Na area hii ilirudi ikagrabiwa na ikauzwa na watu ambao wako ndani ya serikali, lakini community ilisimama. Ndio wakati hiyo hata wakachagua community ambayo wakasema watakuwa front line kuangalilianga, na tukasimama na tukasema ardhi hii haitagrabiwa tena. Tukasema yenye imeenda wache iende, lakini yenye imebaki tutafanya as we had planned kama community. Kwa hivyo tunasema sisi hatuko tayari kupeana kiwanja kwa saa hii, ni kwa sababu we had already planned for it and it is already full.
We knew through the contractor, the guy who was here, amesema ya kwamba hii ni office ya IEBC inataka kujengwa, na jana wale wenye walikuja walipokuta wanapima, waliambiwa ni wamepatiwa IEBC. Tumeuliza chief, chief akasema yeye mwenyewe hana habari, na tunataka kujua kwa sababu hii ardhi tulifunga na tukaweka AP, tukajengea AP ofisi wakati ilijengwa na pesa ya LASDAP, iligharimu pesa kutoka mifuko zetu, wengine wakaweka milango, dirisha, ndo tupate kupata hata yale AP kukuja hapa hivi ikakuwa ni kazi. Saa hii ukiona ofisi ya administrator ambaye kazi ya pesa inaenda kulipwa kwa ofisi ya private, ofisi yake ndio hiyo imefanywa nyumba ya binadamu. Hatujui ni nani alipeana kwa sababu wako pale transit, wanalipa gharama pesa mingi na ofisi moja wameacha hapa. Haya tena ukifuatilia kazi mtaani, vijana tuliwaambia watupandie miti, wametupandia miti ambayo rais amelipia karibu miezi 4, leo hii imekatwa na sekunde moja, zile miti zote zimekuwa. What is this development inakuja ambayo inaharibu development nyingine? Ni nini hii ambayo tuwezi kuulizwa? Na tunavyojua katiba inasema chochote ambayo inatakana kufanya katika ground lazima mwananchi aulizwe. Na sasa kama sisi wananchi tujaulizwa, ndio tunataka kujua.
Kuna ile kitu inaitwa participation yenye inafaa kufanyika na raia. Na raia wote, hakuna wenye wako hapa wote wanasema hakuna mmoja wao amehusishwa. That's why we are standing here tuulize ni nani amepeana ruhusa, nani amepeana go away hii kitu ifanyike. Development yoyote ikifanyika, kuna ile construction, kuna ile percentage UDA wanafaa kupatiwa, na kuna ile PWP, na kuna vitu mingi in terms of nini participation. Kama mama alisema hapa kuna priority wenye waliweka kama kukuwa na nini inaitwa nini dispensary, social hall, walikuwa wanataka vitu kaa hizo. Unajua saa hii as a community tunakuja na priority zetu na tunakuja na alternative zetu, tuna choose ile iko better, ndio tunawekewa kitu yenye inafaa kusaidia community hapa. Kama saa hii hospitali iko mbali na hapa, wamama wanatabika, wengine wana pesa wanafaa kufika hospitali kubwa, na wengine wana transport. That's why wamesema wanataka kuwekewa dispensary hapa, ndio wale watu wana pesa nayo wafaidike kutokea hapa. Na unaona hata hiyo nini ikiwekwa hapa, kuna watu watafaidika in terms of kazi. Kuna madaktari wengi wenye wako around here, kuna manurses wengi wenye wana kazi. Tunaweza ajiria wa vijana, tunaweza ajiria wa mama, tunaweza ajiri watu wa kufanya kazi huku ndani. As you see, kuna vitu mingi raia wamefanya around here. Kama ile nyumba ilivunjwa, vitu mingi ziliibiwa, walitengeneza nini? Walitengeneza mpaka mamlango, madirisha na pesa zao. Kama choo ilitengenezwa. Na bado mnaona ile maendeleo tu raia wanafanya, ndio wale wasee wanakuja wanaharibu. Na hiyo kitu raia wamesema hawaitaki. That's why tunastandia leo, tunajaribu kataza hii kitu isiendelee. Hata ikiendelea ni unajua ni nini? Ni development. Na development ikikuja hatuwezi ikataa. But inafaa kuja na ile protocol na ile rules. Unaona? Inafaa kupitia raia, tunafaa kuulizwa ni nini mnataka.
Base yetu yawaletea Shujaa wa Base Pool Table Championships Meru Edition. Tuma wachezaji wawili gwiji kutoka base yako tarehe 8 hadi 14 Machi mwaka huu na mshinde half a mili, 200K ama 100K. Ni tarehe 8 hadi 14 Machi mwaka huu pale Gitoro Conference Hall, Makutano. Vunja weka wa. Dial *483*8888# kurejista base yako.